Watu wangu, mambo inaendelea na kuchacha kwenye mitandao. Huyu ni Muchiri. Muchiri ni spokesperson wa. By the way, ni yeye alisema, ni yeye alikuja kwa public akasema vile Albert Ojwang amejigongesha kwa ukuta. So ni kama yeye ndio inasemekana yeye ndio alicover hii story ya, ndio alipeana misleading information. We, Wakenya wamekasirika manzi. Niko hapa kwa Cop Shakur Kihara. Na Cop Shakur Kihara anasema ndio huyu accomplice wa Lagat, Muchiri Nyaga, he should also be arrested alongside Lagat by helping in the covering up the murder of Albert Ojwang by giving a misleading information. Muchiri Nyaga was one who initially told the public that Albert Ojwang had died by suicide after hitting his head against a wall. Muchiri is the police spokesperson, but we are not confident in his work. He should be replaced. Oh my gosh. Anaitwa Muchiri Nyaga. Eish. Mwenye alikuja kwa mitandao akituambia vile Albert Ojwang amejigongesha kwa ukuta. Sijui maoni yako ni gani kama mtazamaji wa The Ivano. Haya, huyu anasema, allow me to read some comments for you guys. Huyu anasema, haha, I wonder why people are calling Lagat everywhere. So if now your boss tells you to kill, will you kill? Now that is where the difference is. One day, my boss told me to implement something fishy. I never refused, but I just told her to put it down in a written form and make it public, then I will implement it. That's how the issue was stopped. So a normal person must know the limit and powers within your job description. We also need to revisit the case of Kanjiokoma brothers. The police microphone, he was told what to say by the boss. Was Albert a human being or a spirit? Vile vitu vinaenda. It's not NPS anymore, it's NPC, National Police Criminal. Kudos to the forensic service man who came up with the whole thing that many are scared, right? But it's time for change. By hooks and crooks, damu ya Mkenya ni universal. It's time for integrity and transparency. It deserves thank to secure his life. No one is superior before the rule of the law. Now, after the videos has showed us what happened and who were involved, let the names of those involved continue streaming in for easy citizen arrest that shall be carried soon. At times, I think those waganga wa Kitui help to fasten justice and nobody escapes. Whoever was responsible should face the law, especially the mastermind. Hawa watu wote waenda wanyongwe, sijui mbona wanaeneza sana hii kesi ya huyu kijana. Mimi hadi nimeanza kunyesha kama siku bado na tumbo kuuma juu ni machungu sana kama sisi wamama kwa uchungu wa leba tunaousikia sana juu mwanaume ni wa kuzaa kila mahali na mama mwenye alipoteza. Je, huyu naye atakufa ajali na mwili wake utakuwa unakaa kama nyama ya butchery, though he will die slowly. Anybody who is mentioned in this case should step aside immediately for the investigation to go on smoothly. You can't investigate bosses who are in the office carrying their guns 24/7. They might eliminate you anytime. Na saa hii najua life inamchapisha right, left and center. He should just confess and clean his hands. Protecting evil will only bring evil. The person who gave him written speech is the culprit. Hii ni takataka in the name of police. Ukiendelea kuamini mtu anaitwa askari hata uwe mke wake utakufa vibaya. Kwenda huko mlimuua si suicide. Aliambia best yake am I safe here? Nyinyi mtalipia ama mjue kuna hukumu. Kaende kaende Albert, usilale kabisa, tochi ifanye kazi.
Kwani Ojwang alifanya kosa gani walimfanyia unyama sana? It is unfortunate that his death occurred, but Kenya has a history of unresolved murders that need attention. Huyu ashikwe mbwa takataka. Mungu aliona kila kitu. Cain alikataa aja muua nduguye, but Mungu already alikuwa ameona. Let the darkness be unfolded. Mungu wa haki. So as a police spokesman, you expect him to expose himself and the force? Of course he won't. Watakapitia tu, pia ni wazazi. Hawa watu si Mungu awaue. Mungu ni yule yule, kifo yao itakuwa mbaya sana. Watu wenye hawana huruma, very fast, mbio mbaya. Hii macho kubwa ndio mwanzo wa ngoma. Rotting of a fish start with a head. Immediately Albert made the last breath, culprits began undergoing stress and depression since the innocent blood beneath the soil is crying. To date, they have no peace. They may own all wealth ranging from mansion to cars, but don't enjoy. Currently, they are in regrets and counting days since they opened the door for the curse. The power and position God has given you, please use wisely without undermining, for one day you will live and history will judge you. Humility costs nothing but pays all. Echo Albert Ojwang, Saul will hunt the whole police force until justice is served. His father initially said that before his son was buried, but he was ignored. Birds of the same feather, not only replaced but also jailed. I usually fail to understand Eliud Langat and Muchiri Nyaga. Should have killed and died long ago in that to compensate the painful of your lovely Albert Ojwang. Another suspect, why cancel such act? God deal with them, walaaniwe. He hits the wall in his bedroom. Toa uniform. You still hear fools yapping two term. Shenzi nyinyi, wauaji, how would you support murderers? Mungu ni Mungu, walidhani anatoka kwa ukoo yao, haitajulikana. Wote walikuwa wamelipwa. Wapuuzi hawa wakamatwe wote, Kenya tumechoka, sema one term. Take your evidence to the investigating officers because the case is in court. Hawa watu hawataki kukubali Kenya imesonga mbele, wanataka tu tukae enzi za 1990s. Ni sawa wanatumiwa, but ajue kesho pia watalia watoto wao. Walicheza na damu baya na lazima kitawaramba. Hao polisi ni madogi. Kazi ya polisi ni deadly. Akamatwe kwa kudanganya Wakenya, kwani hizo ranks wanapewa kutumia kushenzi tu. Siku moja mnyonge atapata haki. Damu ya Mjaluo hapana cheza nayo. Hata leo ilikuwa ni buy gari fulani na ni ya polisi, sasa sinunui kama hizi ndio tabia zao. Hii kitu iliniuma sana, wahusika wote laana iwabebe hadi kizazi chao. Naomba mwenye alihusika Mungu adeal na yeye. Ni Kikuyu wacha rupe, yes, benefit of doubt. He was compelled to, yeah, but I agree with you. Wote wakamatwe na wakanyage mawe kotini, then wafungwe au wapigwe risasi na firing squad. Flying squad. Wembe ni ule ule, hata mtoto wao watauliwa hivyo hivyo. Also should be arrested. How can a person hit his own head and can't feel sorry for himself? Hawa watu wanatugora jamani. Hawa wauaji wote ni kina baba ya watu. Watoto wenu wanaona vile mna trade wauaji. He. Unaua kijana mwenzako bure juu ya tamaa ya kazi, ujue hata wewe utakufa siku moja. Kila mtu abebe msalaba wake. Najua wote wataachiliwa, Kenya ndio inachezwa tu. Damu ya mtu ni zito, watailipia hata kama itachukua muda.
Muchiri is innocent. He collected false information from Central Police OCS Talam. Hii ndio tabia ya polisi wakiua mtu kwa cell. Wao huandika statement ati amejiua mwenyewe kwa cell. Mbona kabla mumukate alikuwa hajajiua? Why did you believe him in the first place? He is a pathologist to determine what caused the death. Wow, kweli damu ya huyo jamaa haitawahi wapea amani. Iwe funzo kwa watu wenye tabia kama hiyo. All the police officers who had duties from the time this report was made by Lagat are responsible for the murder of Albert Ojwang. All of them were given the duties to undertake until the day he was brought in together with the ones who brought him from HB. The DCI who went knew very well that he was to be produced in court before further transporting him to HB, which they never did. Exactly from where did he collect the report? He should have resigned or stepped aside alongside Langat. Ojwang, fagia watu kufagia, usiwape amani, wameua wengi. Damu ya Abel ilitulia alipolipishwa na Mungu. Why waste time mapema? Big fish wapelekwe mahakamani, achana na Mukhwana Junior. Na huyu mtoto aliwakosea nini? Surely watu waogope Mungu. So painful. No sin will be hidden. God is God. He is the voice of poor and humiliated person. Hii ndio Kenya. You can't order someone to be killed in a cell. It was a big mistake. Pesa zenye mlipewa mumuue mko nazo hadi saa hii. Shame on them, all of them. Washikwe na wafanyiwe the worst that can be done. Peace nayo watakuwa wanasikia kwa Bible. He should face the law. Seem he had an idea of what was going on. Haondoke kazini fasta na mara moja. Utajinyonga basi. Watuletee public ideal na yeye did na. Kama mtoto mdogo na wa miezi 4 anaweza anguka kutoka kwa kitanda na hawezi umia kichwa. What about an adult? Silly and hurting information they gave us. Whoever kills by sword will also be killed by sword. Period. Apelekwe mahakamani. Sorry guys, eh? Apelekwe mahakamani kama sasa hivi kila cop. Watakufa kuliko maumbwa. This man must be arrested. One term is real university tunaingia, yes, but one term ndio form. He must be arrested immediately and face the law accordingly. Mtu yeyote alihusika in any way kwa kifo ya Ojwang, life is prison. Uongozi wa Kenya saa hii tubaki na Mungu tu pekee, juu kama wenye wanafaa kutulinda ndio wanatuua. Si heri tuwe bila viongozi tu. Hii Kenya sasa hii bure, aibu kubwa, nchi zingine zitatutambua aje Kenya? Order from above, lakini kimewaramba. Kwani wakati mtu anatafuta kifo chake atu huyu anafaa kichapo. Hawa magasia wote watajuta Ruto akitoka kwa kiti, hata kama ni 2050. Kumpafu. All the presidents who have ruled Kenya, their tribes are not afraid to kill a Luo. Utakufa kama Albert bro, from their commander in chief. Askari jera si askari boss. Haki walimuua kifo cha uchungu sana, na saa hii kama wametonesha kidonda. Nani anakumbuka mamake Albert akilia kwa uchungu na kusema my son don't rest? Ndio hii sasa. The killer carries the burden heavily, the boss also can't be left behind. Mushenzi. The police spokesman was not at the Central Police. He could only report what was reported to him. Who killed young women in Kware? Wa must be in committee. Torch ilizima, mtaona kilichotoa kanga manyoa. Achukuliwe hatua pia. Muchiri na Langat wako ndani. Wakikuyu mtatuua, mnaingizwa kwa ngori mmoja baada ya mwingine hata kuwekelewa. Langat ndio mhusika mkuu.
Damu ni zito kuliko maji. Ojwang juzi lala bro. The whole system is rotten. Walisema alijigongesha kwa ukuta. Huyo mwenye alikuwa na damu kwa mkono ndio ukuta, swali tu. He is spokesman, he spoke as per the information he was given. Style up. Let something cancelled to be done for the suspect, including by so-called DPIG. Afinywe, aha, na familia yake wasafirishwe juu. Aha. God knows the killer of Albert Ojwang very well. Chuma yake iko motoni, ya Mungu nayo kuepa ni ngumu sana, nowhere to hide. Thank you, officer, for posting these layers. God bless you much. Kama ule wa Ruaka walifungwa hawakwenda tu, hakuna kilicho na mwanzo hakina mwisho. Sasa anajisikiaje vile aliua mtoto wa wenyewe? Hii nchi itakuwa sawa wakati wananchi wataanza kuchukua sheria mkononi. If the court and the government fails, citizen should take over. Huyu Muchiri Nyaga shetani alambwe tumbo ya bibi yake kabisa. Bibi yake azae watoto wenye wamelambwa uso na shetani. Hope ako na family na inaona hii story. That man should be arrested. Hiyo ni ujinga umbwa sake. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Kwa sababu yeye ndio police spokesman. Ako na makosa kwa sababu alisema Albert Ojwang amejigongesha kwa ukuta. Tupatane kwa comments.